Ndugu mtazamaji, karibu sana katika chaneli yangu. Usisahau kulike, comment na kushare. Pia usisahau kusubscribe chaneli yangu kwa taarifa nyingine mbalimbali. Leo nitashare na wewe kutengeneza mafuta ya karoti. Hivyo basi, unapotaka utengeneze mafuta ya karoti, yapaswa kuwa na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza kabisa, inatakiwa uwe na mafuta ya nazi. Mafuta haya ya nazi siyo yale ya dukani yaliyoandikwa external use only, for external use only, lakini haya ni mafuta ya nazi ambayo yamekamuliwa kutoka katika nazi yenyewe, pia hayajapitia kiwandani. Lakini pia inatakiwa uwe nacho kitu kingine ambacho kinaitwa karoti. Huwezi kukamua mafuta ya karoti pasina kuwa na karoti yenyewe. Kwa hivyo basi, karoti hii ndiyo tutakayotengeneza mafuta yake. Lakini jambo jingine, inahitajika huwe na blender ya design hii. Blender hii itakusaidia kuweza kuikuna ile karoti ili kuichanganya pamoja na mafuta ya nazi. Kumbuka, huwezi kukamua mafuta ya karoti, sharti uwe na mafuta haya ya nazi. Hivyo basi, najua ndugu watazamaji, kuna wengine hawajafahamu namna gani wanaweza wakakamua mafuta ya nazi. Katika video nyingine nitaonyesha namna gani unaweza ukayakamua mafuta ya nazi, lakini kwa leo tutaona namna gani tunaweza tukatengeneza mafuta ya karoti. Kabla ya kutengeneza, niwape faida mbili tatu za mafuta hayo ya karoti. Mafuta hayo ya karoti yanasaidia katika kuimarisha ngozi na kuifanya ngozi iwe nyororo yenye afya. Pia mafuta haya ya nazi yanasaidia katika kuboresha nywele zako. Ndugu mtazamaji, kuwa makini kuangalia nini kitafanyika katika namna gani ya kutengeneza mafuta haya ya karoti. Kitu cha kwanza tutachokianza ni kuikuna hii karoti. Kuikuna hii karoti ili tuweze kupata vipande vidogo vidogo kabisa ambavyo vitatufanya tuweze tukachanganya katika mafuta yetu ya nazi. Hii sasa ndio karoti yetu ambayo tayari tumeshaikuna na tumeipata katika hali kama hiyo. Hivyo basi tutaichukua hii karoti tuweze tukachanganye katika mafuta haya ya nazi. Lakini baada ya kuuchanganyi kabla, lakini kinachohitajika kuwa ni hii karoti kuichanganya na mafuta ya nazi, hali ya kuwa mafuta ya nazi yapo jikoni. Naam, hapo sasa tunachanganya karoti yetu na mafuta ya nazi yakiwa yapo jikoni. Tunachanganya karoti yetu na mafuta ya nazi yakiwa yapo jikoni. Tutayaacha yakiendelea kuchemka mpaka mafuta hayo yatabadilika rangi, yatakuwa rangi ya karoti. Nadhani unayaona mafuta haya ya nazi yanavyoanza kubadilika na kuchukua rangi ya karoti na hatimaye kunyonya mafuta yaliyopo ndani ya karoti. Utaacha katika hali hiyo yakiendelea kuchemka na hatimaye kubadilika kuwa mafuta ya karoti, mafuta ambayo yataweza kuiboresha ngozi yako. Hapo sasa ndiyo hayo mafuta yetu ya karoti. Nadhani unayaona namna gani yanavyokuwa yamebadilika rangi na ni mazuri. Sasa baada ya hapo, baada ya kuyapika muda mrefu takribani dakika 5-6, utayaipua na kuyaacha yapoe, kisha utayachuja ili yawe kwa ajili ya matumizi. Hayo hapo ndo mafuta yetu baada ya kuyachuja yanaonekana namna kama hiyo. Mafuta haya sasa unaweza ukayapaka katika nywele yako, katika ngozi na ukayatumia kwa matumizi ya kawaida kama vile kupikia. Yana faida nyingi sana mwilini na pia yana faida kubwa kabisa katika nywele. Kwa wale wanaopenda kuimarisha nywele zao zisikatike, nywele zao kuwa na afya, basi watatumia mafuta haya. Na pia kwa wale wanaopenda kuboresha afya ya ngozi yao watatumia mafuta haya. Ni namna rahisi kabisa ya kutengeneza. Unaweza ukajitengenezea nyumbani wewe mwenyewe. Ndugu mtazamaji wa chaneli hii, usisahau kulike, kucomment na kushare, lakini ni muhimu zaidi ukasubscribe ili uweze kupata dokumenti zingine. Asanteni kwa kunisikiliza.